Huyu kaka mtu anatakiwa amhudumie ndugu yake mpaka amuozeshe. Sheria hiyo. Na yule ndugu mtu baada ya kufariki mzee wao, mfano ndio walikuwa kwa watoto wawili tu, sawa eh? Mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Alikuweko na mama, mama akachukua fungu lake, nayo ni thumun, tunamaanisha mke wa maiti ambaye ndo mama wa hawa watoto, sawa eh? Na alikuwepo mama wa maiti kwa maana ya kuwa mama mzazi wa. Kwa hiyo yule akachukua sudus kwa sababu hapa pana watoto, na huyu mke akachukua thumun, sawa eh? Kwa hiyo kama mfano ilikuwa pesa zilizokuwepo ni milioni 24, kwa hiyo mke atachukua milioni 3 thumun, fungu moja katika 8, sawa eh? 3 mara 8 jawabu 24, kachukua 3 fungu moja. Tumefahamiana eh? Na mama mzazi wa maiti atachukua sudus. Sudus ya 24 inakuwa ngapi? Ni 4. Sawa eh? Kwa hiyo huyu milioni 3, huyu milioni 4, zimebakia ngapi? Hizi ni 7 kwenye 24, zinabakia 17. Sawa eh? Hapa pana watoto wawili wa kike, pana mtoto wa kiume mmoja. Tuseme ni hivi mirathi. Sawa eh? Milioni 17 zitagaiwa mapande manne. Sawa eh? Au tunasema mapande matatu, lakini kiasili inakuwa ni manne kwa sababu mwanamme anachukua mafungu mawili na mwanamke fungu moja, mwanamke fungu moja. Kwa hiyo itakuwa ni mafungu manne. Kwa hiyo milioni 17 zitagaiwa mara mbili, zitakuja ngapi? 8.5. Kwa hiyo huyu mwanamme ndio hii 8.5 ambayo ni mafungu mawili kwake. Sawa eh? Na halafu hili moja lilobakia jingine ndio litagawiwa sehemu ngapi? Mbili, ndio atachukua mtoto wa kike huyu na mtoto wa kike huyu. Kwa hiyo huyu milioni 4,200,000 na huyu milioni 4,200,000. Sasa tazama uadilifu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa watoto muda wote ambao wako chini ya kaka yao, huyu kaka yao unatakiwa afanye nini? Afanye kazi, awalishe hawa watoto. Ndugu zake, yeye ndo walii. Anawahudumia, anawalisha, anawafanyia yote. Wale hawalazimiki kujilisha kupitia ile pesa yao wao. Hasa wazungu na watu wengine wasiotakia kheri Uislamu na waliokuwa wajinga hawajasoma Uislamu, wanaona kwa mtoto wa kike kafanya nini? Kaonewa. Lakini kumbe sivyo. Huyu mtoto wa kike akishakuolewa, majukumu yake ya kumlisha, kumvisha, kumtafutia pale pa kukaa nane? Mtoto wa kiume. Yaani mwanamme huyu atakayemuoa ambaye ni mtoto wa kiume kwenye familia nyingine, anabeba majukumu yale. Ile pesa yake yote aliyopata mirathi bado anayo, anatumia kwa raha zake. Kapenda mwenyewe kakuta nguo, kapenda mwenyewe ananunua. Lakini huduma yake ya chakula yote, mavazi, malazi, matibabu yote iko kwenye upande wa wanaume. Hapa ilikuwa kwa kaka yake, hapa kishaolewa imeenda wapi? Imeenda kwa mumewe. Tumefahamiana eh? Sasa ukitizama mtizamo wa juu juu haraka haraka unaweza ukasema ah, bwana hapo wameonewa, lakini si sahihi, bali wameenziwa na kupendwa sana. Na huenda hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa wanawake wanatofautiana. Inawezekana mwanamke akafika pahali akajikuta hana mume, hana hata wali na hana hata mtoto. Sawa eh? Sasa hapo ndio maisha yanakuwa ni mazito kwake. Lakini kwa kuwa kama alibahatika kupata mirathi na zile pesa alikuwa amezihifadhi, zinamsaidia kwa kumstiri kwenye maisha yake. Tumefahamiana eh?
Imamu Shaukani anaendelea kwa kusema wa ghayat ma tudriku al-uqul anna hadha al-fi'l al-hasan yumdahu fa'iluhu. Kikubwa ambacho diriki akili inaweza ikadiriki ni kuwa hichi ni kitendo kizuri, atakayefanya lazima atasifiwa. Sawa eh? Kwa hiyo akitokezea mtu pahali popote asiyekuwa Muislamu, hana dini yoyote ile, sawa eh? Akaja zake akawakuta watoto mayatima au hata wasio mayatima wanacheza wanafanya hivi, akatafutia nguo za kuvaa, akatafutia chakula, akawaletea na zawadi, ilitaonekana hili ni zuri tu, sawa eh? Lakini sheria imeweka vigezo vya ziada zaidi ili tendo liwe ndio zuri. Kwa hiyo kama wewe umekuja kuwaona watoto hali zao mbaya, ukasema uwasaidie ili lisifiwe kuwa jambo hilo ni zuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ili wewe upate thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu, lazima hilo jambo liwe sio limefanyika tu, kuna vitu vingine vya ziada. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, al-ikhlas. Sikufanya hivi kwa ajili ya kuwa nisifiwe hapa mtaani. Kwa hiyo ukianza kutafuta sifa za mtaani, sawa eh? Wewe ushaharibu amali yako, si umenifahamu? Au ikitokezea ushawasaidia na hivi na kila kitu, alafu kaja bwana, nyie bwana sasa hamna hata shukurani, nyie mmesahau kama mimi ndo nilokusaidieni hapo, nyie ndo leo mie wakuja leo mkaniweka mtu wa nyuma huko hata kunisalimia. Aya zinasema ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Kwa hiyo uzuri wa jambo na thawabu kuandamana na jambo, kuna vitu vingine vya ziada, sio akili tu inaweza ikajua vitu hivyo. Kwa hiyo lazima sheria iseme hichi ni kizuri. Kwa hiyo tunakubaliana kama ilivyosema Imam Shaukani kuwa viko vitu vina uzuri wake, viko wazi uzuri wake, sawa eh? Na akili itajua. Lakini je, pana thawabu? Pana thawabu, hatuwezi kukatia maneno, kwa sababu kuna vitu vya ziada Allah ameviweka ili upate hiyo thawabu. Wa hadha alfi'l alqabih yudhammu fa'iluhu, na inawezekana akili kadiriki hichi kitendo ni kibaya, anayefanya kaumbuliwa. Wala talazum baina hadhaini wa baina kauni mutaalliqan lithawab wal iqab, wala hakuna mafungamano baina ya kuwa hili ni zuri na limetendwa, kwa hiyo bwana hapa mtu apate thawabu, na hili ni baya na limetendwa, na hapa mtu apate dhambi. Hayo hakuna ulazima wa hayo, kwa sababu hiyo adhabu mtu anaweza akafanya ushirikina, sawa eh? Na Allah subhanahu wa ta'ala akasamehe waja wake, sawa eh? Allah anasema kwenye aya 53 ya surati Zumar, qul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Wewe safisha madhambi yako hata kama ilikuwa mna ushirikina, basi pia rejea, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jisafishe, usikutane na Mola wako hali ya kuwa umebeba shirki na dhulma kama hizo, sawa. Kwa hiyo inawezekana ikawa pana matendo yametendwa mabaya, lakini kaandamana baada ya hapo maghfira na msamaha na alinaba na rujuu ila Allah subhanahu wa ta'ala, na mtu akasameheka. Kwa hiyo adhabu haikuja tena. Na inawezekana mtu akafanya jambo zuri la kheri kubwa tu, tena ni sadaqatun jaria, sawa eh? Lakini mwisho wa maisha yake akaliporomoa lote, akaliharibu lote, au mwanzo wa kulifanya akaliharibu lote. Pengine alimwambia tu mkewe, mimi nitaka nijenge msikiti hapa, kila atakayekuja hapa ausifu. Nataka nijenge msikiti bwana, uwe fahari sasa. Haya, akajenga. Si kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, yeye atafuta sifa za watu. Nitaka akija mheshimiwa hapa asifu, na ikiwezekana anigaie japo kiwanja fulani, maana nitakuja kumuomba kiwanja. Kwa hiyo kumbe wewe una malengo mengine ya kidunia. Ulikuwa unataka ufanye haya usifiwe, kwa sababu eneo lile ambalo umejenga ule msikiti ni eneo kijiji cha mheshimiwa. Kwa hiyo ukafanya hayo ukasifiwa kweli kweli.
Na baada ya hapo, baada ya mwezi miwili mitatu, akamfuata mheshimiwa, bwana, kuna ardhi sehemu fulani bwana, nilikuwa naitaka ile bwana, iko wapi? Iko sehemu fulani. Basi wewe pita ofisini. Kumbe lengo lako ndio ilikuwa hilo. Kwa hiyo huna thawabu. Tumefahamiana? Kwa sababu wewe mwenyewe umeibatilisha. Thamaratul khilaf. Nini faida ya khilafu hii iliyotokea wanazuoni wengine wakatoa kauli hii, wengine kauli hii, wengine wakatoa kauli hii, kauli kama tatu. Wayatarattabu ala alkhilafi mas'alat at-tahsin wa at-taqbih ma yati. Hii khilaf inakuja kwenye hivi: man lam tablughu da'watu al-islam au da'watu ar-rusul ala wajhi al-umum fa inda al-mu'tazila yu'akhadh bi fi'li wa yuhasab ala a'mali lianna al-matlub minhu fi'l ma adraka al-aql husnahu wa tarka ma adraka al-aql qubhahu wa hadha hukmu Allah, huwa hukmu Allah. Tulikumbushana kauli yao mwanzo kule. Sasa anasema utajua faida yake ukija ukaulizwa suala kama hili. Mtu ameishi katika eneo hajalinganiwa kuhusiana na Uislamu, sawa eh? Na alipokwenda mtume katika maeneo hakufika eneo hilo analoishi huyo mtu, kwa hiyo hana taarifa yoyote kuhusiana na Uislamu, sawa eh? Hajui chochote. Je, mtu kama huyu ataadhibiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nini hukumu yake? Sawa eh? Sasa kwa mujibu wa ile kauli ya mwanzo ya Mu'tazila inayotegemea akili tupu, na kuwa akili mpaka inawajibisha wewe utende, bali inawajibisha wewe ufanye nini? Uache jambo, na kuwa inatosha kabisa akili kukuambia kuwa hii ndio hukumu ya Mwenyezi Mungu, inatosha akili. Basi kwa mujibu wa wao, watu hao watakuwa yuakhadhu bifi'li, kila aliyeishi mazingira kama hayo bado hasali mingi mbele ya Mwenyezi Mungu, vitendo alivyovifanya ataadhibiwa kwavyo. Wa yuhasabu ala a'mali, na matendo yake yote yatahesabiwa. Lianna almatluba minhu, alichotakiwa fi'l ma adraka alaqlu husnahu, alitakiwa afanye kile kitu ambacho akili yake imejua kama hichi ni kizuri, ilikuwa ni wajibu kufanya hivyo kwa mujibu wa kauli yao. Na alichotakiwa vile vile aache lile ambalo akili imejua kwa hili ni baya. Wa inda al-ash'ariyya wal maturidiyya wa man wafaqahum, ama madhehebu haya mengine wao wanasema la hisaba wala thawaba wala iqaba ala man lam tablughu da'wa. Huyu bwana na kila aliyekuwa mfano wake, madamu mitume hawajafika kumpelekea taarifa na hana taarifa, hazijafika kwa njia yoyote ile, sawa eh? Huyo adhibiwe mbele ya Mwenyezi Mungu, wala hatopata thawabu vile vile. Sasa swala litakuja, atafanya vipi? Sawa eh? Lakini wametokea watu kama hawa kwenye dunia, wallahu aalam. Ndio hawa watu wanaitwa, mmoja katika sehemu niliyoikuta katika masomo ni ahlul fatra, ni wale watu ambao walikuja kipindi cha kati na kati baina ya kuondoka Nabii Isa alayhi salatu wassalam na kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Palipita miaka mingi sana hapo, sawa eh? Na masomo ya Nabii Isa ya Uislamu wa haki yalichukuliwa na alikuwa anafuatwa, lakini tulienda kulienda kulienda mpaka ikafika pahali ikawa yale mafunzo yamepotea, na kuna maeneo ya mbali watu wanaoishi wengine hawakuwahi kufikwa, sawa eh? Sasa nini hukumu yao wale watu? Na ukisema hii kauli ya pili kuwa la hisaba wala thawaba wala iqab, hawa la taklifa ndo asili yake ya awali, hawa hawajakalifishwa jambo, sawa eh? Na hawatoadhibiwa, lakini pia hawatolipwa thawabu.
Kwa sababu walipe thawabu kwa kitu gani? Sawa eh? Sasa thania anasema suala jingine, na ndio maana unakuta baadhi ya wanazuoni wengine wakasema hawa amri yao inarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anasema ma rabbuka bidhallamin lilabid, Allah hadhulumu waja wake. Na kasema hapa sisi hatutowaadhibu hata nabatha rasula. Asinawezekana hawatoadhibiwa hapa duniani watu mpaka wapelekewe mtume kwanza. Inawezekana pia hawatoadhibiwa si duniani wala akhira, lakini pengine Allah hakuzuia watu asiwape thawabu. Je, ndio watu hawakuslimu kabisa, wataweza kupewa, watapewa nini? Pepo tunaambiwa uiddat lilmuttaqin, sawa? Sasa unakuta jawabu inakuwa ngumu sana, kwa sababu hata umpe thawabu utampa thawabu vipi? Allah anasema walladhina kafaru a'maluhum kasarabin, waliokufuru amali zao ni sawa sawa na mangati. Yani hata wafanye amali gani iliyokuwa njema haina matunda yote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atapewa hapa hapa duniani. Labda tuseme sasa siku ya Kiyama watu hawa bwana watakuja, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawafisha wageuze turaba.
Nimesikia shekhe mmoja akisema, nimesikia shekhe mmoja zamani akisema kwamba watageuzwa mchanga.
Naam, naam, kwa sababu aya inasema ma kunna muadhibina hatta nabatha rasula. Hawa
Atafanyiwa mtihani wengine, wengine wanaweza akafanyiwa mtihani.
naam, ndio inaweza ikachukuliwa hiyo, lakini wako waliosema kuwa hiyo kauli ni shei kuisikia kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa mtihani.
Na mimi nasema kwa sababu nishaisikia hiyo.
Shanifahamu eh? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uadilifu wake na vile anavyowajua waja wake, hata kama hawajatenda alikuwa anajua watafanya nini.
Sasa
Sisi tumefahamiana hivyo. Sisi kabla hatujafikia umri huu tuliofikia, tuko hapa, Allah alikuwa hajui lini atatuumba, sawa eh? Alikuwa hajui katika muda wote wa maisha yetu, mie nimefikia zaidi ya miaka 50, mwingine kafikia zaidi ya miaka 60. Hajui Allah Subhanahu wa Ta'ala mja huyu atamalizia vipi? Anajua,
hawa shaandika kabla hujaja.
sawa eh? Sasa kama anajua kwa wale ambao wamefika kwao mitume, wale ambao hawakufika mitume Allah hajui. Kwa hiyo bado Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uadilifu wake atakachokihukumu itakuwa ni uadilifu tu, hata kama akili ya wanadamu inaweza ikajenga hoja kuwa ya Rabbi, mimi nilikuwa sijui kitu.
Kuna mushkili mmoja sasa.
Naam,
Yule sahaba alikwenda kwa Mtume akaambia, ya Rasulullah, vipi kuhusu babangu, yani wasia?
naam,
Akaambia babako finnar. Akaonekana na huzuni kidogo. Akaambia babangu na babako finnar.
naam.
Sasa
Jawabu ikitoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ikiwa ni hadithi sahihi kabisa, ni sahihi.
hii kwa
Kwa hiyo kwa vovote atakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kajuzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio, umenifahamu? Sasa ilikuwaje huyu sasa si hakufikiwa mtume? Huwezi kujua, kwa sababu hawa ndio wanaonasibishwa na ahlul fatra, na wapo wengi tu katika yani mlolongo wa maisha, wapo wengi waliopita kwenye maeneo tofauti, sawa eh? Kwa sababu pale wakati na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anashushiwa utume, walikuwepo watu ambao wanatambua maadili, wanatambua maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Nabii Ibrahim kaishi pale, kafundisha dini ya Uislamu na watu waliishi nayo muda mrefu, sawa eh? Na hata huyu Waraqat bin Naufal ndio alipokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna watu walikuwa wana masalio ya maandiko na wakiyafanyia kazi, sawa eh? Na hata kutila ashabul ukhdud annari dhati alwaqud, nasemekana ugomvi mkubwa ulikuwa ndio huo Wa kusema Mwenyezi Mungu mmoja au watatu. Sawa eh? Nimekuta kwenye historia katika maeneo ambayo watu walidhulumiwa sana, kuna kipindi fulani Wakristo hao, lakini walikuwa ni wafuasi wa Nabii Isa. Waislamu hawakuwa Wakristo, walikataa uone kicho kitu kinachoitwa msalaba, sawa eh? Na waliamini kuwa Allah ni mmoja, na wakauawa wengi sana, wote walikuwa ni Waislamu, sawa eh? Na hata hicho kisa cha huyo mama ambaye alibeba mtoto mchanga na mtoto yule akasema, akamwambia mama yake subiri fa anti ala alhaq, akamwambia stahamili mama, usirudi nyuma, wewe tumbukia tu kwenye huo moto, wewe uko kwenye haki. Ilikuwa ni hayo, sio tufahamiana eh? Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amethibiti hadithi sahihi kasema huyu motoni motoni, hakuna mjadala, kwa sababu Qur'ani inasema kwenye surati An-Najm, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, aya 4. Tumefahamiana eh? Jingine, suala jingine tunakuta faida ya hizi khilafu kama hizi. Baada wurudi shariati al-Islam la khilafa baina ulama fi anna hukma Allahi yudrak biwasita ma jaa anillahi fi kitabi. Baada ya kuja sheria ya Kiislamu, sheria ishakuja hii hapa, hapana khilaf baina ya wanazuoni kuwa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala inajulikana kupitia kile ambacho kimekuja katika kitabu cha Allah jalla jalalu, iwe hii ni Qur'an au vitabu vya nyuma, au majaa fi sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, au kilichokuja kwenye mwenendo na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kilahu maqama nabii sallallahu alaihi wasallam bitablighi, na Mtume kafanya kazi hiyo ya kufikisha. Lakini je, wamefika watu wote? Walakin idha lam yakun fi almas'ala hukmun min ash-shar', ikiwa sasa hukumu haipo, fa inna alqailina bilqawli alawwal at-tahsin wat-taqbih al-aqliyayn qalu bi anna al-aqla yakunu masdaran lil-ahkam. Ikiwa aya haipo, sawa, hadithi haipo, na watu wanaulizana suala fulani, sawa, liwe katika zama zetu au zama za nyuma kidogo, watu wanaulizana suala na hawajui aya inayozungumzia jambo hilo wala hawajui hadithi inayozungumzia jambo hilo. Wanazuoni wanaosema kuwa at-tahsin wa at-taqbih al-aqliyain ni kuwa uzuri na ubaya unajulikana na kutambulia kupitia akili. Kwa hiyo wao wanasema akili itafanya kazi hapo, itakuwa masdaran lil ahkam, itakuwa ni chanzo cha na dalili na hoja ya kusema kuwa hili jambo zuri. Bimaana anna almas'ala allati lam yarid fi ash-shar' hukmun la yakunu hukmuha alwujub idha adraka alaql husnaha, kwa maana ya kuwa akili ikijua kwa jambo hili ni zuri na hakuna aya hakuna hadithi inazungumzia kitu hicho, basi kitu hicho kitakuwa kizuri na kitakuwa wajibu. Wa yakunu hukmuha alhurma, na kinyume chake jambo litakuwa ni haramu idha adraka alaqlu qubhaha, akili ikijua kuwa hilo jambo ni qabih. Lianna hukma Allahi mabnahu ma fil af'ali min husnin au qubhin, kwa sababu hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala imejengeka kwenye uzuri na ubaya wa kitu. Fa idha lam yarid fi shar'i hukmu li mas'alatin ma fama'na dhalika anna ash-shari'a adhina lana an narji ila al-aql. Kwa hiyo ikiwa hatujaona sisi dalili inayoonesha jambo hili zuri au baya, sasa hapo inahesabika kuwa sheria imeturuhusu sisi kupima kwa kutumia akili zetu, linastamidda minhu alhukma binaan ala ma fil fi'l min husnin au qubh, ili tuweze kutoa hukumu kwa mujibu wa akili itakavyosema kuwa hili jambo ni zuri au baya. Wa ala rai ashabi alqauli thani, lakini wenye kauli ya pili na wenye kauli ya tatu, la yakunu alaqlu masdar alahkam wa inma yu'khadh alhukm min masadir alfiqhi thabita wa laysa alaql minha. Wao wakasema hii haiwezi Akili ikafanya kazi wakati huo, haihesabiwa kwa ndio chanzo. Hukumu itachukuliwa kutoka kwenye masadir za fiqhi athabita. Unapoambia masadir za fiqhi thabita, maana yake Alquran, as-sunna, al-ijma, al-qiyas na nyinginezo. Sawa eh? Inshallah tusimame hapo. Salamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana zidna ilma birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir li mashayikhina man 'allamana wa ta'allama minna, waghfir li abaina wa ajdadina wa ummahatina wa dhawi alhuquqi alayna man awsana bid-du'a wa man zalamna wa asana ilayhi wa hatat bi shafaqati qulubina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awati ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.